Kama ukifungua email yako alafu kakuta inakwambia haya maneno unayoona hapa kwenye screen kwamba you stop getting emails on tarehe hii hapo, alafu inakwambia you don't have enough storage, inamaanisha email imejaa. Sasa kuna mambo mawili unaweza kuyafanya hapa, mambo mawili. Cha kwanza kabisa unaweza kufuta vitu katika email, alafu cha pili unaweza kununua nafasi kutoka Google. Okay, so ngoja nikuonyeshe kile ambacho watu wengi wangeweza kufanya ambacho ni kufuta nafasi. Bonyeza clean up space hapo, alafu itaload mafaili yako yote ambayo yako ndani ya hii Gmail. Kwa mfano hapo unaona mimi nina picha na video ambazo zina GB 11 ambazo ziko humu kwenye hii email. Kwa mimi ninachokifanya, nabonyeza hapa kwenye review hizi videos, alafu naweza nikachagua kwamba hebu ni select hizi video zote hapa juu kwa kubonyeza showing all hapa kwenye kibom, alafu ninasema kwamba ni delete hapa juu kulia, then nabonyeza I understand, then na move to trash permanently. Hapo nakuwa nimefuta hivyo vitu, na baada ya hapo ina maana kama nimefuta GB 11, nitauwezo kupata nafasi ya GB 14. Of course bado sijamaliza. Naweza kubonyeza tena pale, hakikisha unazifuta zote. Kama unahisi kwamba picha zako na video ni za muhimu sana, hutaki kuzifuta, basi unachagua zile ambazo unaona kwamba hazikufai, then wewe unazifuta. Okay? So hivyo ndio jinsi ya kufanya. Lakini pia kama unahitaji kulipia, sasa tuassume kwamba wewe unataka usifute vitu vyako, unahitaji kulipia, unaweza ukarudi tena nyuma hapa ukasema get more storage, rudi nyuma, bonyeza get storage. Okay? Get storage ina maana wewe hapa kwa mfano mimi naweza kununua GB 100 za storage kwa shilingi 5400. Kwa nikabonyeza subscribe, nitaweka kadi yangu then nitanunua kwa kila mwezi nitakuwa nalipia hii shilingi 5400 ili hizi GB 100 zibaki kuwa za kwangu.